Departments.
Wasomi wanatoa changamoto kwa serikali kuheshimu 2% ya ufadhili wa utafiti wa pato la taifa huku ikitafuta ushauri wa pande zote kwa miradi ya umma. Serikali imepewa changamoto ya kuongeza ufadhili wa utafiti katika vyuo vikuu vya umma na kuheshimu hitaji la kisheria la kuelekeza angalau 2% ya pato la taifa kwa utafiti wa uvumbuzi. Wadau wanaonya kuwa hazina isipotimiza wajibu huu, Kenya itaendelea kubaki nyuma katika kutoa utafiti unaojibu mahitaji halisi ya kijamii.
As a chair of Finance, Planning and Economic Affairs Committee at the Council of Governors, we see lack of adequate funding for research. For the last financial year, research activities we allocated a paltry 343 million against a budget of 200 billion. And yet the Act has clearly prescribed a percentage of 2% of GDP. So what we are saying is for us to achieve our economic aspirations of transforming Kenya to a first world, we need to have an affirmative action to fund research activities.
What we can do is that if it is possible, first of all, for the government to fund some of these projects, what they want done through consultancies, using the university staff, then obviously they'll be able to readily use the findings to support what we want the government to do.
Zaidi ya familia 400 kutoka mtaa